E Mungu, nitaishi hivi mpaka lini? Kwa nini maisha yangu yanakuwa magumu hivi? Hali ya kuwa umenipa nguvu za kutosha na akili ya kujitafutia. E Mungu, nijalie kipato kama unavyowajalia wengine. Mwenyezi, au mimi na nyota ya kunguru?
Hapana mume wangu, ukisema hivyo unakosea sana. Kumbuka riziki anayetoa ni Mungu, naye naamini wakati wako utafika tu. Usiwe hivyo mume wangu.
Ni kweli uyazungumzayo mke wangu, lakini kwa nini jitihada zangu zote hazizai matunda? Na kwa nini wenzangu wafanikiwe halafu mimi niwe mtu wa kukosa kila siku?
Mume wangu, mtangulize Mungu kwa kila ulifanyalo, naye atazinyoosha njia zako. Na siku zote kuwa na bidii kutampa mtu cheo, lakini kukata tamaa ni sawa na mtu mfu. Tafadhali mume wangu, usikate tamaa mapema hivyo.
Nashukuru, nashukuru sana mke wangu kwa kunipa moyo.
Mume wangu, kwani tatizo nini? Eh? Kwani hauli humu ndani? Sinapika mimi kila siku jamani. Yaani mpaka tunagombana, tunapigishana kelele, tunaagia watu faida. Yote ya nini mume wangu? Mpaka nachoka yani. Mume wangu, lakini mimi sina mpanga bajeti humu ndani. Kwani una maana gani mimi ya kuniachia hela mezani? Yaani mimi nachoona mimi ni muhimu wewe ule na unakula. Sasa shida ipo wapi?
Mama la mama.
Mume wangu huyo karudi. Karibu.
Asante sana. Habari za kilimo?
Salama za mizunguko yako. Salama. Karibu tupokee.
Asante sana.
Karibu.
Nakiona kitu lakini hicho. Mbona usemi asante?
Asante mume wangu.
Mke wangu, naomba niletee maji ya kunywa hapa.
Haya, nakuja nayo. Za mizunguko yako.
Bwana, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Bora ulivyotoka nao sasa hivi watengeneze ili wasije wakaharibika.
Vipi mume wangu, za mizunguko yako huko?
Bwana, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Siku hazilingani. Kidogo nilichopata hicho, kwa kweli namshukuru Mungu.
Kweli mume wangu, usipomshukuru Mungu kwa kidogo, hata kikubwa pia huwezi kushukuru.
Asante sana mke wangu.
Haya za hapa nyumbani, sijui umeshindaje mke wangu.
Tunamshukuru Mungu tumeshinda salama.
Nashukuru sana kwa faraja unayonipa. Wewe ni mtu muhimu sana katika kipindi hiki kigumu nachopitia. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Nakwambia nimechoka leo, yaani nimechoka tika tika.
Haya, ndio yamekuwa hayo tena. Ishi vituko wewe. Zabibu karibu.
Asante. Naona unapika shoga yangu.
Ndugu yangu nakoroga hapa uji. Niambie. Sasa ngoja usubiri uji uchemke ili nawe nikupe shoga yangu unywe uji.
Usinichekeshe shoga yangu. Uji huo ni mgonjwa au umeuwekea hamu?
Uji unawekewa hamu? Hapana, nimeona tu hesabu zangu zimegoma. Nimeamua nipike huu uji ili mchana upite.
Shoga, ndio umefikia huko. Yaani na uzuri wote huu uliokuwa nao unafujika kwa sababu ya kushindia uji?
Sasa hapo cha ajabu ni kipi?
Cha ajabu ni kutumia uzuri wako vibaya. Kalunde, wala sio kushindia uji. Huyu mwanaume sio taipu yako. Tafuta wanaume wenye hela wewe. Ukishindwa niambie mimi nikutafutie.
Kalunde shoga yangu, maisha ndio yanahitaji uvumilivu na ukumbuke kuna kupanda na kushuka. Halafu mimi mbona nimeridhika na huyu niliye naye na hali yake wala hata hainisumbui. Mimi ninachojali ni mapenzi ya dhati yanayonipa kwangu. Sasa kama ujaji wako akuja hapa ni kutaka kunivunjia ndoa yangu, shoga, naomba unyanyuke uondoke.
Umelogwa wewe, sio bure. Kwa kimwanaume gani unachoking'ang'ania? Kimwanaume kinanuka hadi mifukoni. Shoga yangu, naondoka.
Ah, shemeji. Niambie shemeji. Mambo yanaendaje?
Niambie shemu lake, naona unaenda kuwajibika.
Ndiyo shemeji, naenda kuwajibika. Si unajua bila kubangaiza mkono hauwezi kwenda kinywani.
Ehe, shemeji, nimekumbuka kitu. Kuna swali nataka nikuulize.
Niulize tu shemeji, hakuna shida.
Hivi shemeji, yule shoga yangu ulimpata kwa mahali au wazazi wako alikupa kama zawadi?
Shemeji, mbona swali lako ni la kunikosea adabu?
Sio la kukosea adabu, bali ni ukweli ambao unajidhihirisha mbele ya uso wa mke wako. Kiukweli uso wako umekosa nuru. Vuka kama kipande cha muhogo, kula yake shida, eti anashindia uji. Kama amekushinda, ni bora umrudishe kwao.
We mwanamke wewe, naomba kaa mbali na maisha yangu. Kwani nimewakosea nini watu wa kijiji hiki? Hamuishi kunifuatilia maisha yangu? Tafadhali kaa mbali na maisha yangu na kaa mbali na familia yangu.
Zote nyota nzuri huonekana asubuhi, nyota mbaya huonekana asubuhi hiyo hiyo.
Sasa naomba kwanza uchukue kipande cha muhogo punguze njaa wakati tunaendelea na mazungumzo yetu.
Hapa kwa muhogo umenipatia. Sasa kuna mtu leo kaniharibia siku mpaka kasababisha mambo yangu yote leo yamekuwa magumu.
Nani tena yule kuharibia siku mume wangu?
Ni yule shoga yako anayekujaga hapa nyumbani.
Kwa hiyo unamaanisha ni Zabibu?
Ndiyo, ni Zabibu huyo huyo. Wakati naenda mtoni nilikutana naye njiani. Kiukweli maneno aliyoniambia sikuyapenda na yamenichukiza.
Amekuambia nini tena Zabibu? Maana namjua ana maneno machafu kama nini.
Zabibu ni wa kuniambia mimi nakupausha nanuka mifukoni kwamba inatakiwa nikupeleke kwenu.
Sasa huyu Zabibu naona ananitafuta. Sasa kama ananitafuta atanipata.
Nasema hivi, sihitaji kumuona hapa kwenye mji wangu, na siku nikimuona hapa nyumbani kwangu basi nitapelekwa jela. Sijui unanisikia vizuri? Naenda kwenye kahawa.
Karibu. Tupo mama. Marahaba, habari za huko mwanangu?
Nzuri za hapa.
Nzuri, tupo.
Asante.
Karibu mama.
Asante. Sasa mama, mimi kilichonileta hapa kwako ni jambo hili. Ni kuhusu mtoto wako Zabibu. Mama, Zabibu anataka kunivunjia ndoa yangu na sijui nimemkosea nini mpaka anataka kuivunja ndoa yangu mama. Sasa mama, mimi ninachotaka kukwambia, naomba mwambie Zabibu sihitaji afike nyumbani kwangu. Tena akome kumwambia mume wangu maneno ya kejeli. Kama ni urafiki ni mimi na yeye. Ndoa yangu mimi haimuhusu mama. Naomba umfikishie ujumbe wangu.
Una uhakika
Sasa mama, mimi naweza nikatoka kote huko nikaja hapa kukuambia maneno ya uongo?
mwanangu? Mimi ni mtu mzima, sio mtoto mdogo mama. Hivi huo upuzi wenu huko mitaani ndio mnaniletea mimi hapa nyumbani kwangu? Hivi wewe umefunzwa na wazazi wako mama? Au wazazi wako ndo walivyokufunza mwanangu? Yaani wewe mtoto naomba uwe na adabu. Hayo mambo yenu ya kipumbavu mimi sio mnakuja kuniambia. Tena toka kwangu kabisa nisikuone na usije ukarudia upumbavu nyumbani kwangu. Maanake nyinyi ni watoto wadogo. Kwa nini unatia ujinga nyumbani kwangu? Toka nenda. Sitaki kabisa.
Mama,
Huo ujinga huko huko kwenu mitaani. Kama wazazi wako hawakukufunza huko huko kwenu, sio kwangu. Tena sitaki kabisa, nenda. Ushenzi wa mitaani mnaletea mimi, si upumbavu huo ni nini? Mambo ya kitoto mnaletea mimi mtu mzima. Una haya we? Mama yako alikufunza au babako ashakufunza? Au ndio alikufunza adabu za kijinga? Sitaki kabisa kwangu, koma kabisa. Hauna hata haya. Mnaletea mambo ya kijinga mimi nyumbani kwangu mtu mzima. Una haya we mtoto wa kike we? Huo ushenzi wewe na Zabibu huko.
Mke wangu, kipi kimekusibu huko utokako? Hebu kwanza niambie ulikuwa wapi, lakini nataka kujua kipi kimekukuta mpaka unakuwa katika hali hii.
Mume wangu, nilikwenda nyumbani kwa kina Zabibu kumwambia mama yake juu ya tabia ya mtoto wao anataka kutuvunjia ndoa yetu.
Ndio umerudi unalia. Mke wangu, hebu nyamaza basi ili unisimulie. Unajua unaweza ukaniliza na mimi hali ya kuwa sijui kinachokuliza na wewe. Haya, baada ya kufika sasa, kipi kilichojiri?
Mimi nilipofika pale nikamwambia mama Zabibu, mara akaanza kunitolea maneno ya kejeli na ya kashfa, akanitukana na kunifukuza kama mbwa.
Pole sana mke wangu kwa changamoto iliyokupata. Pole sana mke wangu.